Niko hapa kwa maana ya kuweza kuzungumza kidogo kuhusiana na hospitali yetu ya Nkinga ya Rufaa ambayo iko katika eneo langu la utawala pia. Kwanza binafsi nataka niseme kwamba tunawashukuru sana waanzilishi wa hospitali hii, japo sisi kwa vijana wadogo, lakini tumekuwa tukisimuliwa na sababu taasisi tumekuwa tunaiona. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu kweli walifanya kazi kubwa tangu miaka hiyo ya 1935 36. Ukiangalia sasa hata mchango wake katika jamii yetu ya Nkinga ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza yenyewe kama yenyewe hivi ilivyo leo ni tofauti sana labda ukiichukua na miaka 10 15 nyuma ilivyopita. Lakini hospitali hii haishughuliki tu sana na swala zima la utoaji wa huduma, lakini yako maendeleo mbalimbali ambayo tunayashuhudia sasa katika ngazi ya kijamii ambayo kimsingi yanatokana na uwepo wa hospitali yetu hii. Ikumbuke kwamba hata watumishi wengi wanaokuja hapa wanakuja kutoka maeneo tofauti tofauti, na wengine wako ambao wanaamua kuwa wakazi wa hapa Nkinga. Leo hii nikiangalia maeneo mengi sana, nyumba nyingi nzuri na miundombinu mizuri imewekwa, lakini ukiangalia hata wafanyakazi ambao walikuja hapa kama watumishi wa Nkinga hospitali na mwisho wa siku wakaamua kuwa wakazi wa hapa Nkinga. Kwa hivyo maendeleo ya kijamii tunayoona kwa kweli ni makubwa sana. Mitaa yetu imeongezeka, watu wengi pia wanawekeza pia katika biashara, yako maduka mazuri sasa hivi hapa kwetu tunaona yameanzishwa. Hasa haya ni kutoka, na yameanzishwa mengi pia tuna watumishi wanaofanya katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Lakini hata wafanyabiashara wengine nao wamehamasika pia kuanzisha aina fulani au aina fulani ya huduma, kwa sababu ikumbuke kwamba hiyo ni hospitali ambayo inapokea watu wa aina tofauti tofauti, wengine wanatoka mikoani, wanatamani hata wanapokuwepo Nkinga hapa waweze kupata vitu aina fulani hivi, kwa maana ya kama huduma za kijamii. Sasa hata wafanyabiashara wetu hapa, na kwa maana na sisi wana Nkinga wengi pia wamehamasika kufungua baadhi ya aina ya biashara ambazo kwa kweli zinakuwa ni kama vivutio vya kuwafanya watu waweze kupapenda hapa kwetu Nkinga. Nikizungumzia kidogo, maana watu tunatofautiana tofautiana, na kweli hospitali hii ni ya rufaa na ni ya kanisa, lakini inapokea watumishi wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaweza kutamani kutumia baadhi ya vitu fulani ambao sasa kimsingi wengine walikuwa wanalazimika miaka ya nyuma, tulikuwa tunaona wanasafiri kwenda Nzega, mtu anataka kutoka out inabidi aende Nzega, aende Igunga. Lakini wafanyabiashara wetu hapa kwa kweli wamejitahidi sana kuboresha miundombinu ambayo inawafanya sasa watumishi hawa wengi kuishia hapa kwetu na kupata huduma hizo ambazo wanazihitaji. Kwa hivyo tunaweza kuona hayo ni maendeleo kwa kweli ambayo yametokana na hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Lakini kubwa zaidi si tu kwa maana ya wafanyabiashara ama na wananchi wa kawaida, lakini tunaziona pia hata taasisi nazo, kuanzia hospitali yenyewe inazo taasisi pale. Kuna chuo chetu cha nursing ambacho kimsingi kweli kimekuwepo kwa muda mrefu, lakini tunaamini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ilikuwa ni kwa sababu ya hospitali hii. Hata sisi wengine wanasiasa tunaposimama kama hivi, tuna wajibu wa kujivunia kwamba jamani, hata tunapohamasisha watu kuja Nkinga tunaambia jamani, sisi pale pia tuna vyuo, tuna vitu aina mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivi vinakuwa ni sehemu ya kuwafanya watu waje, na uanzishwaji wa vyuo hivi vinakaribisha pia watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Tuna watu kutoka Dar es Salaam ambao ni wanafunzi, yani karibu mikoa yote Tanzania wako hapa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo manake wanatangaza pia Nkinga. Leo hii ukienda mikoa kama Arusha, Dar es Salaam, Moshi na maeneo mengine katika mikoa mikubwa Mbeya, ukizungumza kuhusiana na Nkinga kila mtu atakuuliza swali kwamba pale penye hospitali. Kwa hivyo unaweza kuona pia kumbe hospitali hii inatumika pia kama utambulisho, inatutambulisha sisi. Lakini kubwa zaidi hata taasisi za kifedha. Leo tunayo benki ya NMB hapa. Nina uhakika uanzishaji wa benki ya NMB hapa ni kutokana na nadhani yalikuwa ni mahitaji makubwa sana pia ya watumishi hospitali. Maana nakumbuka hata wakati wa nyuma iko CRDB pia nao walikuja, ambapo huduma zao pia walikuwa wanazitolea katika sehemu ya majengo ya hospitali. Hali kadhalika na benki ya NMB. Yote haya ni matokeo mazuri sana ya uwepo wa hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Taasisi pia kwa mfano kama za dini hizi nazo zinaanzishwa hapa nyingi. Mwanzoni makanisa pia yalikuwa mengi hivi, lakini yote hii ni kwa sababu watu wanapokuwa wengi maana yake wanahitaji kupata huduma kama hizi, labda kama makanisa, shule. Kwa hiyo unakuta kuna makanisa pia yameongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini pia hata taasisi zetu za elimu zimeongezeka nazo tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Lakini Ukiangalia hata namna ambavyo basi hospitali hii inavyoweza kutoa huduma ama inavyoweza kufaa nje tu na watu wa mikoani, lakini hata vijiji vyetu jirani na kwa maana ya kata jirani nazo zinapata manufaa makubwa sana kutokana na hospitali yetu hii. Wengi wanakuja hapa wanapokuwa na changamoto za kiafya, wanakuja kupata huduma za matibabu hapa. Lakini pia mara nyingi tunashuhudia pia hospitali nayo inao utaratibu wa kwenda nadhani kliniki. Mara nyingi wanakwenda vijijini huko, tunaona kwamba leo walikwenda kutoa chanjo mahala fulani, wamekwenda kutoa hiki mahala fulani, kwenda kufanya huduma za afya. Kwa hiyo zote hizi zinafanywa na Nkinga hospitali, lakini kwetu sisi kama wananchi sasa tunaona ni manufaa makubwa haya ambayo yanatolewa na taasisi hizi, taasisi hii ya hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga kwa ndugu zetu ama vijiji vyetu jirani. Kwa wananufaika pakubwa na kuwaondolea adha mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinawasumbua hasa kutokana na masuala zima yanayohusu afya, kwa sababu tunafahamu pia afya ndio kila kitu. Lakini ukiangalia hata mahusiano na namna ambavyo tunashirikiana, kwa maana sisi kama viongozi wa serikali pamoja na hospitali, lakini hata tunapokuwa na wageni mbalimbali wa kitaifa wanatusaidia, wanatupa sehemu nzuri ya kuweza kupata chakula kizuri, sehemu nzuri kwa maana ya sehemu ya kuweza kupatia chakula. Lakini tunapohitaji kumbi za mikutano zote hizi tunazipata, zinapatikana Nkinga hospitali na tunapewa bure kabisa pasipokuwa na malipo yote yale. Yote haya nadhani ni kutokana na mahusiano mazuri tulionayo sisi viongozi pamoja na uongozi wa hospitali, lakini na wao tu kwa maana ya viongozi kuwa na moyo wa upendo na kutambua kwamba wako kwenye jamii, lakini na wana wajibu pia wa kuweza kutusaidia sisi. Yote hii ni kuonyesha kwamba hospitali hii inatambua uwepo wa serikali, lakini ndio matunda ambayo sasa sisi tunanufaika nayo watu wa Nkinga kuhusiana na uwepo wa hospitali. Kwa hivyo mimi niseme kwamba kwa kweli sisi tunawashukuru sana Nkinga hospitali kwa namna ambavyo wameendelea kutusaidia, na hata mji wetu wa Nkinga sasa hivi huu kwa maana ya kata Nkinga inaendelea kukua sana kwa kasi. Kukua kwa kasi nadhani pamoja na swala, yani mji hauwezi kukua kwa kasi kama swala zima la afya halijakaa vizuri. Kwa hiyo mji wetu wa Nkinga sasa hivi unakadiriwa kuwa na wakazi wasiopungua 16,000, yani kama 17 kasoro kwa kata nzima. Kwa hivyo unaweza kuona ukilinganisha hata sensa na hizi ni takwimu za sensa ya mwaka 2022, lakini ukirudi nyuma kidogo 2012, wakazi wetu pia walikuwa kama 15,000 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona tuna nyongeza kama ya wakazi 2,000 hawa, kwa maana ya watoto waliozaliwa, lakini wako pia watu waliohamia hapa kwetu. Kwa hivyo hospitali kwa kweli mchango wake ni mkubwa sana sana kabisa, na ikumbuke kwamba hata wote ambao nimewataja hapa wanaoshughulika na biashara mbalimbali, kuna namna pia wanalipa mapato hata katika upande wa serikali. Kwa hivyo hata sisi halmashauri tunapata sehemu ya kukusanya mapato. Unakuta sisi kwa upande mwingine tunachukua ni kama sehemu ya chanzo chetu cha mapato kwa maana ya halmashauri na taifa kwa ujumla wake. Kwa mimi niseme kwamba kwa kweli Nkinga hospitali sisi tunashukuru sana, na hasa waanzilishi wake na hata wale ambao wamepata neema ya kuweza kuendeleza zile jitihada ambazo zilianzishwa na watangulizi wao. Kwa kweli sisi tunaendelea kuombea kwa Mungu aendelee kuwasaidia na taasisi iendelee kudumu kabisa, kwa sababu kwa namna ambavyo sasa hivi inavyokwenda, sasa hivi hapa kuna vifaa japo sisi wengine hatuwezi kuvitaja sana, lakini kwa tunavyosikia na wakati mwingine tunaambiwa na wakati mwingine tunaona tunapopata fursa ya kufika hapo hospitali tunaona kwa kweli wanaendelea vizuri. Matatizo mengi ya figo na macho na matatizo mengine yanatibika hapa. Kwa hivyo hospitali kwa kweli sisi tunajivunia uwepo wa taasisi hii na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hospitali hii.